Jina naitwa Neema Gerard Mwandabila, mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe. Leo nimepata nafasi ya kushiriki maonyesho haya ya Nane Nane na hapa nipo katika banda letu la wilaya ya Ileje. Niseme tu nimefurahi kuona namna ambavyo wilaya yangu ya Ileje pia imeweza kuonyesha umahiri mkubwa katika masuala ya kilimo pamoja na ufugaji wa mifugo mbalimbali. Mfano hapa naona bata wa mayai, lakini naona wale bata wa kawaida wa kienyeji, naona kuku wa aina tofauti, makuku mengine makubwa hivyo. Yani kwa maana kwamba kwa kweli inaonyesha kwamba kumbe wananchi wetu wamehamasika kwa namna moja au nyingine kutumia fursa zilizopo kwenye kilimo. Na tunafahamu kabisa kauli mbiu yetu mwaka huu kwamba ajenda ya 10/30 ni kilimo ni biashara. Kwa hiyo masuala yote ya kilimo, mifugo, uvuvi yafanyike kuwa kwa namna ya kibiashara. Na niseme tu pia maonyesho haya ya Nane Nane yanaenda na kauli mbiu ya kwamba kila mwananchi ajiandae kuhesabiwa. Kwa hiyo mimi pia nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote wa mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya usiku wa sensa wa kuamkia tarehe 23. Kwa hiyo niseme tu kwa kweli nadhani kila mwananchi aendelee kujielimisha ili atakapokutana na watu wa sensa asiweze kupata changamoto ya maswali yao yatakayokuwa kwenye hilo dodoso la sensa. Kupitia maonyesho haya Nane Nane tumeona kwamba kuna fursa ambazo zimeweza kuonekana kwamba kuna vijana wanawake ambao pia wamepatiwa mikopo katika halmashauri zetu ambao wamekuja kwenye maonyesho haya kuonyesha bidhaa zao. Kwa mimi niseme tu niungane na kauli ya Waziri Mkuu kwamba katika masuala ya mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, halmashauri zijitahidi maadili ya utoaji ili kuepuka ule urasimu ambao unasemekana upo. Na niseme tu kwa kweli mkoa wangu wa Songwe ninajivunia ni moja kati ya mikoa ambayo imeendelea kutoa ile 10% kwa kiwango cha kuridhisha. Tunaona hivi juzi tumeona Tunduma imetolewa mikopo, lakini tumeona Mbozi imetolewa mikopo mingi karibu milioni 704 kwa Mbozi, lakini milioni 709 kwa wilaya, kwa halmashauri ya Tunduma. Lakini pia halmashauri zingine pia wamekuwa wakiendelea kupambana kutoa hizo fedha. Kwa hiyo niseme tu niendelee kutoa wito kwa halmashauri zetu na wananchi kuunda hivyo vikundi vya ujasiriamali mbalimbali ili waweze kushiriki hii fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameona awapatie ili waweze kujikwamua kiuchumi.